Na sio kuchomoa.
Haina sehemu ya kutoa msumari. Kwa sababu tumebonda afu misumari. Tulikuwa tunatumia zile silaha za kutoa na misumari. Sasa ukitoa msumari baadaye unaona wanapumua.
Wanachechemea chechemea.
Sasa hii tuliokuja nayo bwana, usije ukafanya test hapa.
Kuna nini pia?
Hebu ngoja niangalie kwanza.
Hii bwana ipo kwa ajili ya kumpiga.
Ngoja kwanza. Unajua wewe ndo captain.
Anaangalia.
Baada siku zile kupewa nafasi ya kwenda kumwangalia Ecua, alizungumza kwamba hii nyundo ataipiga tarehe 16, atafunga magoli 6 na watawafunga hawa jamaa wetu ni mara 6.
Alinikabidhi.
Kwanza tunaanza na Yanga Day. Tunawapiga kwanza hii nyundo.
Kilele cha mwananchi. Hii hapa.
Wiki ya wananchi kwanza tunapiga hii nyundo.
Ndio.
Alafu kwanza tarehe 6, tarehe 16 tunafunga mara 6, sawa, na magoli 6.
Aya.
La 6 atapiga Ecua mwenyewe. Nakupa hii.
Wanasema sasa Aucho tayari ameshahamia kule namba 8 saizi pale Yanga itakuwa kipengele.
Lassine Kouma Magic. Lassine, yani Wafaransa wanasema interbersema.
Kwa umma.
Yani ogopa interbersema, yani maana yake ogopa mziki huo.
Zinga,
Ogopa Lassine Kouma ambaye mpaka sasa hivi nchi mbili zinamgombania.
Zinamtaka.
Zinamtaka. Mali wanamtaka na wale wengine watu gani wale? Chadi wale. Nao wanamtaka. Yani mpaka sasa hivi hajui aende wapi Lassine Kouma.
Ameamua kubaki Yanga.
Mara ya mwisho waliotoka kwenye timu yetu ya taifa, Mudathir Yahya basi anaangalia zile pasi zinazopigwa na Lassine Kouma, mwenyewe anasema naam. Yani kinatoka kitu kinaingia kitu. Ndio maana wanasema interbersema, yani ogopa kabisa muziki, ogopa rangi, hatari. Kwa hiyo mimi nikutoe mashaka na niwatoe mashaka wale pale. Wewe ambaye uko nyumbani, make sure kwamba tarehe 12 unahudhuria vizuri sana Benjamin Mkapa mapema, njoo na familia yako. Tiketi zipo tayari mpaka sasa hivi watu wanaendelea kukata. Njoo uende ukashuhudia burudani ambayo hii ndio timu ambayo kila anayekuja na gonga shehe. Yaani mpaka imeandaliwa hii nyundo, watu na watu wanaka mdomo. Ndio maana imeandaliwa.
Watu wana viburi sana.
Ai, waambie.
Alafu sasa kwa nini nimeamua kupiga kichwani tu? Yaani nimeweka kichwani tu, sio kwenye miguu, kwenye mikono.
Ndio kwenye engine hapo.
Kwa sababu kwenye miguu tumekuwa tukipiga bado wanapumua. Sasa tukagundua hawa watu ili sehemu pekee ya kuwaweza ni kwenye eneo la ubongo unaopeleka mawasiliano kwenye viungo vya binadamu.
Hapo. Ya mawasiliano hapo.
Alafu pia watu wengi wanajiuliza mbona upande wa pili wao pre-season zao wanaenda kufanya Misri, wanazunguka huko, lakini Young Africans amekuwa akibaki tu pale pale Avic Town. Lakini pia wakishafika tena kwenye msimu wa ligi Yanga bado anaonekana ni bora. Ni ubaya ambao huko wanakoenda wanashindwa kugeni kile ambacho wanakuwa wanakifanya, wanaona kama hapa mbona kama vipi?
Ukiwa uko chini ya rais wa vilabu vyote barani Afrika na tajiri mkubwa GSM anahakikisha na ratibu mipango mingi na mnakwenda kupata matokeo. Ya nini utumie gharama kubwa ya kwenda umbali mrefu kama chizi alafu unarudi hauna kitu? Sio, umeelewa? Yaani wanaenda wakirudi wanagongwa. Wanaenda wakirudi wanagongwa. Kwa sisi ya tuko Avic Town.
Wanapoteza.
Avic Town pale wachezaji wale hakuna hata mbu inayoingia mule. Sio, umeelewa? Wanatokea pale Avic Town wanakuja tarehe 12 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni wazi kabisa kila mwana Yanga yoyote ambaye amejiandaa sasa hivi ya kulipia tiketi yake anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuwaona wachezaji wetu watakaotoka Avic Town, sehemu salama, sehemu yenye utulivu, kambi ambayo haihitaji kutoka hapa upande ndege uende wapi. Pale pale, wewe niambie wewe, wamekwenda mbali nje ya nchi sijui wapi wapi, wanarudi hapa, wakifika hapa wanafanyaje?
Nafungwa mara 6 mfululizo.
Wanapigwa tena kipigo cha mbwa mwizi. Ndio sasa kutokea Avic Town pale pale. Juzi hujamuona bosi kaenda pale.
Noma.
GSM anakubali kwenda kuangalia wachezaji na anakalia kiti cha plastiki ambacho kwake hakuna. Sio, umeelewa? GSM huyu huyu wamegawanyika viongozi. Kiongozi mmoja yuko na rais Engineer Hersi, yupo na rais wa FIFA, yupo na rais wa Afrika. Sio, umeelewa? Wakati wa makamu wa rais yupo anaratibu vitu na viongozi wa matawi pamoja na hali. Wakati huo huo GSM yuko Avic Town. Sio, umeelewa?
Anaangalia watu wake.
Ibrahim Samuel muuza matofali yuko wapi? Mbeya anauza matofali yake. Wao viongozi wako wapi?
Dozi inaandaliwa hiyo, dozi inaandaliwa tarehe 16.
Wanazurura huko. Sio, umeelewa? Hao sasa tukishawabutua tukiwapiga hii nyundo, ndo baadaye unakuja kuwasikia sasa wanaanza kumsema GSM sijui nani, wakati viongozi wanashirikiana kwenye majukumu yao. Wao wapo wanazurura tu. Shehe, Nakwambia tarehe 12. Bwana usikose, muombe Mungu bwana.
Sasa cha kumalizia, siku ya Yanga Day pia mtacheza na timu ya Bandari kutokea pale Kenya.
Ya ndio wa Kenya.
Na kama sasa na wao pia wameweza kukejeli bwana kuhusiana na timu ya Yanga. Ukipita kwenye page yao sasa hivi wameandika wanajua kwamba Yanga ni timu kubwa. Ila wao wanachoamini kwamba bahari hakuna mtu ambaye anakuwa mkubwa zaidi ya bahari, kwamba na wenyewe wanaonyesha kwamba hilo jina lenu kubwa kutoka kwa Tanzania na wao watakuja kuonyesha siku ya tarehe 12 siku ya Yanga Day. Unawaambiaje Bandari?
Nawaambia karibuni kwa mabaharia.
Yeah.
Njooni kwa mabaharia.
Baharia mwenye nyundo. Baharia mwenye nyundo.
Hii nyundo, ngoja nikwambie.
Kwamba nyundo itaanzia Bandari.
Hii nyundo inaanzia tarehe 12.
Tarehe 12 hiyo baba.
Wakenya iko midomo mingi. Kwa hiyo tunakwenda kupiga pale pale. Wao Wakenya wanataka upige kwenye kamdomo. Hii nyundo hii Wakenya unapiga kwenye kamdomo. Sawa? Lakini ukipiga upande wao huku na huku kuna watu inawahusu, lakini hii nyundo inaanzia tarehe 12. Kwa hiyo tuambie wana Yanga wote popote mlipo, njooni mkashuhudie Wakenya ndugu zetu hao wenye kamdomo, twende tukawatia nyundo. Hii nyundo inamtia kila mtu atakayesogea usoni, tia nyundo. Bana yetu tumezamilia kuwa vibaya, tuombe tu serikali isingilie.
Bwana Kizinga hataki serikali ingie.